Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Mimi nazungumza na wanasimba milioni 38 waliopo nchi hii. Kati ya Watanzania milioni 56, sisi tuko milioni 38. Sizungumzi mimi na anihusu. Mimi bingwa, nimeshinda ubingwa wa ligi, nimeshinda FA, nimeshinda ngao ya jamii. Huyo unaosema mzungumzie nimempiga 4, anemfuatia nimepiga. Huyu wa leo nimepiga. Sasa unasema namzungumzia nani? Mimi kwenye nchi hii sinacheza tu kwa sababu ndio utaratibu. Kama kwa utaratibu mimi sitaki kucheza mpira wa nchi, nitakuwa nikacheze huko na wenzangu wakubwa wenzangu. Lakini kwa sababu hii ni nchi yetu, lazima tucheze. Kwa hiyo sina namna. Lakini ningesinge hamna utaratibu. Tutawezekana vipi? Wewe ukipeleka kiwanja kibovu sie tumo, kizuri sie tumo. We are Simba and we are champions.
Yes, hayo yalikuwa ni maneno ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, na hiyo ni mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, huku Simba wakiweza kutawazwa kwa mabingwa ama machampioni wapya kabisa wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Na hayo ni maneno ya Manara baada ya mechi kuweza kumalizika, akiweza kuzungumzia kinagaubaga kuhusiana na Simba kulitawala soka la Bongo, na akasisitiza ahadi yake kama ilivyokuwepo kwamba Simba itaendelea kutawala soka hili kwa miaka 10 na kuendelea kuchukua makombe back to back. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mbwembwe na tambo za Haji Sunday Manara. Lakini tukiachana kauli hiyo, kuna mambo mengi sana ambayo yamejiri katika mchezo huo, ikiwemo Clatous Chama kuweza kupatiwa ile tuzo ya mchezaji bora wa michuano hiyo, lakini pia kuna mfungaji bora alipata tuzo katika mchezo huo ambaye anatokea ligi daraja la pili, lakini pia mambo mengi sana yalijiri. Luis Jose Miquissone Konde Boy na aliweza kupata tuzo ya kuwa man of the match na akapata kitita cha shilingi 500,000 za Kitanzania kama zawadi na appreciation kutoka KCB Bank ya kuwa ni man of the match, mchezaji bora wa mchezo huo wa fainali kati ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Takuletea pia uchambuzi wa Shaffih Dauda kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika fainali hizi, fainali ambazo zilionekana kuwa na hamasa kubwa sana, lakini pia ni fainali ambayo imeonekana kuandika historia katika fainali ambazo zimechezwa tangu kurejea kwa kombe hili la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Lakini mwisho wa kauli mimi ambazo nataka kuzitoa ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Kama ulifuatilia, Sven aliweza kuweka wazi kwamba hana uhakika kama ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja, na hayo ni kwenye mahojiano ambayo alikuwa akifanya pamoja na Ahmed Ali wa Azam TV, na aliweka wazi kwamba moja kati ya changamoto ambayo Simba inakutana nayo ni kutokuwa na muunganiko sawasawa ule ambao yeye anahisi unaweza kufanya kazi na kuweza kuiletea Simba katika mafanikio ama kuipeleka Simba katika ile njia ya mafanikio ambayo walikuwa wanatamani kuifika katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ameweza kuweka wazi kwamba haifahamiki kwamba ataendelea kusalia ndani ya Simba au la, lakini anaitakia kila laheri kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja na ana wish kuiona Simba ikiweza kufanya vizuri. Kauli hiyo imeleta alerts ama zile alarms ambazo zimeanza kulia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba huenda Sven akawa amepoteza ama ndo njia ya kupoteza kibarua chake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutoa kauli kama hizo, na alionekana jana kuwa hayupo kwenye furaha kabisa katika baada ya kumalizika kwa mchezo. Kama ulibahatika kuona picha mbalimbali za kocha wa Simba, nafikiri utakuwa unamaanisha ama unanielewa kitu ambacho mimi nakimaanisha kwa kauli yangu hii ambayo naitoa. Tafuta picha mbalimbali za Sven Vandenbroeck akiwa amepiga na kina Selemani Matola, akiwa amepiga na makocha wake wasaidizi, kocha wa viungo Adel Zrane na makocha wengine wasaidizi wa benchi la ufundi. Nafikiri utakuwa unanielewa. Sven hakuwa kwenye ile mood ya kusherehekea ubingwa kabisa, na hii ni kutokana pengine na changamoto hizi ambazo aliweza kuzizungumza wakati anazungumza kwenye mahojiano na Ahmed Ali kwamba huenda Kibarua chake kikawa kimefikia ukomo sasa, na tunaweza kushuhudia akishindwa kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee kuachana na kauli ya Haji Sunday Manara, lakini pia nimekusogezea hii ambayo mimi nilidadavua kutokea kwa Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, na tuendelee kusubiria updates zipi ambazo zitaendelea katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini kwa sasa nataka nikusogezee uchambuzi wa Shaffih Dauda ambaye yeye alizungumza mambo kadhaa baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, na pengine utakuwa na mawazo mengi kuhusiana na chambuzi, pengine mawazo ya Haji Manara hapo mwanzoni, lakini sasa naomba tumsikilize Shaffih Dauda, naye ana mawazo.
Studio. Nimeona vingi sana ila nitavizungumzia vichache kutokana na muda kuwa mchache vile vile. Cha kwanza kabisa ni kitendo cha shindano kufanyika katika eneo ambalo ni tofauti na matarajio ya wengi. Najua watu wengi baada ya kusikia kwamba ile shindano hii mechi ya fainali inachezwa katika mji wa Sumbawanga, kulikuwa na maswali mengi sana. Lakini naamini baada ya mechi ya leo na matokeo, acha matokeo uwanjani, kwa maana ya matokeo ya tukio zima, watakuwa wanajiuliza mara ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi iko ni cha kwanza muhimu kabisa ambacho nimekiona, kwa sababu kwa mpira kutembea katika kila kona ya nchi inasaidia pia kupromote na kuhamasisha mchezo wenyewe katika maeneo mengine ambayo unakuta shughuli za kimpira zifanyiki zile kubwa za kitaifa. Huu mji wa Sumbawanga haujawahi kushuhudia tukio kama hili. Ili tukio linapofanyika hapa inausaidia huu mji kufanya branding yenyewe, kuutambulisha katika maeneo tofauti tofauti ya kinchi. Naamini kuna raia wengine wamefika Sumbawanga kwa mara ya kwanza kutoka maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi na maeneo mengine mbali nje ya nchi ya Tanzania.
Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho nimekiona. Lakini ukiachana na hilo ni namna ambavyo imeonyesha watu wanapenda mpira wa miguu, na kama authorities kwa maana mamlaka husika wakiangalia kwa jicho lingine, inaweza ikawa ni sehemu ya kupiga hatua ya kuelekea kwenye mapinduzi makubwa sana. Kitendo cha mashabiki kununua tiketi naamini ilikuwa ni sold out 2 days before the final, na idadi ya mashabiki ambao wameingia uwanjani waliokuwa na tiketi, ukiangalia na idadi ya mashabiki ambao walikuja wakiwa na matumaini ya walau kupata tiketi ambao walikuwa nje ya uwanja, kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha ajabu mno ambacho kinaonyesha namna gani Tanzania wanapenda mpira wa miguu. Ukirudi kwenye pitch, maandalizi yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni ya kuvutia, na kila mtu aliyefika pale alipata alichostahili kupata. Kwenye mchezo wenyewe Simba walipata kidogo shida, lakini uzoefu uliwabeba sana, na kama Namungo wangekuja kucheza mpira kama ambavyo wanacheza wakiwa mazoezini wao. Unajua wakati mwingine hizi timu huwa zinajigawa huku na huku, wanacheza wakiwa mazoezini, wana enjoy, wanafurahi, wana mtu anatafuta kumpiga mtu tobo, unajua ile ndio mpira mwenyewe. Wakati mwingine kwenye mechi wamekuja wamepania, walikuwa na hasira kiasi kwamba wakawapa nafasi Simba kutulia, na changamoto za pitch ambazo nilifikiri hata jana kwenye kipindi cha usiku niliona ingekuwa changamoto kwa Simba kutokana na staili ya uchezaji, lakini pamoja na changamoto hiyo kuendelea kuwepo, ila kwa sababu Namungo walionekana wamekuja wamepania kucheza fainali, ikawapa wepesi Simba kwa kina Kapombe, Mkude, wachezaji ambao wana uzoefu, John Bocco, wakaweza kufunga mabao mawili wakashinda 2-1 wakachukua ubingwa. Kingine ni ustaarabu wa watu wa Sumbawanga, ili sijui kama kuna watu wengi wameliona kama mimi nilivyoliona. Kama ingekuwa uwanja wetu pale ingekuwa wetu Dar es Salaam leo ingekuwa ni shida. Lakini kuna story ambayo umeiona inatambaa, watu wanaonyesha watu wamekaa kwenye msururu, foleni ndefu, inaonekana ni story, lakini asikwambie mtu, ni ustaarabu.
Toka juzi hiyo.
Mimi kwangu mimi nimeona tofauti. Wamepanga foleni kaka, kutoka Mikocheni kwetu hapo Clouds Mikocheni mpaka Morocco. Umeelewa? Ni mtu gani mwenye uvumilivu huo? Na hamna askari, hamna virungu, hamna chochote, lakini wamestaarabika kupita maelezo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni kitu kingine ambacho nimekiona kwa ustaarabu wa watu wa hapa, lakini pia ni wakarimu, wamewakaribisha watu wengi waliotoka maeneo tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi hakuna vurugu, hakuna shida, hakuna fujo iliyotokea, hakuna kingine kibaya kilichotokea.
Mmeishi.
Kwa hiyo watu wengi wameondoka, hakuna shambulio lolote, maisha yamekwenda poa kabisa.
Okay.
Sawa sawa, shukrani sana Dauda. Nafikiri maandalizi ya kurejea yapo na nimeona Simba wameposti kwamba timu itawasili kesho asubuhi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaweza kwenda kuipokea timu yao, lakini kwa wale wa Dodoma tunawapa hai sana.